Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyopo hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
Okay, ikiwa ni tarehe 17 ya Januari 2019 na tumeanza mwaka kwa mambo mabaya kidogo, tumepata mshtuko kidogo kulingana na hiki kilichoweza kutokea tarehe ya leo tarehe 17 majira ya asubuhi saa 12 alfajiri, na kilichotusibu zaidi ni kitu kikubwa na kitu kibaya kwa taifa letu la Tanzania, maana tumeuanza mwaka vibaya, na hii inatokana na ndugu yetu Kings Music Mr. Alikiba maarufu kama Alikiba, lakini anatambulika kwa jina lake halisi kwamba anaitwa Ali Omar Kiba, na hii inamhusu yeye baada ya kupoteza baba yake mzazi ambaye anaitwa Mr. Omari Saleh Akiba. Kwa mujibu ni kwamba hii ni historia fupi ya Alikiba ambaye alizaliwa tarehe 26 mwaka 1986 Iringa mjini, ambapo kipindi hicho babake alikuwa anafanya kazi Iringa kama dereva wa magari mabasi, alikuwa anasafirisha watu kutoka mikoani. Kwa kifupi, hii ndio historia fupi ambapo ndipo sehemu ambapo Mheshimiwa Alikiba, mzee wa Kings Music, mzee wa Yo, aliweza kuzaliwa pale. Mwaka 2004 Alikiba ndipo alipoanza safari yake ya muziki na kibao chake kilikuwa kinaitwa Cinderella, ambapo aliweza kufanikiwa kutoa albamu ikiwa na nyimbo nyingi, lakini ikiwa na cover page ya neno Cinderella. Lakini mwaka 2006 aliweza kusainiwa na Rockstar F4, ambapo ndipo Alikiba akaanza safari yake ya muziki. Lakini mwaka 2011 Alikiba aliweza kutambulika Afrika Mashariki kwa kuweza kuchukua tuzo za msanii bora. Lakini pia mwaka 2015 ndipo Alikiba aliweza kuchukua tuzo za Kilimanjaro Music Award, akaweza kutuza tuzo ya kuwa mwanamuziki bora na mwanamuziki nyimbo bora ya mwaka. Lakini bado mwaka 2016 Mei ndipo pale tukakuja kuona kwamba Alikiba aliweza kusainiwa na Sony Music Entertainment, ambapo ndipo akaweza kuchukua video bora za mwaka. Lakini usiishie hapo, utakumbuka kwamba mwaka 2010 pia Diamond Alikiba alikuwa miongoni mwa wasanii walioweza kuchaguliwa Afrika Mashariki kwenda kushiriki project ya 18 kule nchini Marekani, ambapo alifanya nyimbo moja na wasanii nane akiwemo Amani wa Tanzania, wa Kenya. Pia alifanya video moja, alifanya nyimbo moja na kina Raquel. Walikuwa watu wengi sana ambapo waliweza kufanya nao hiyo project ambayo iliweza kukamilisha mwaka huu wa 2010. Kwa hiyo ni short kwamba Alikiba alikuwa na watu wengi akiwemo kina Fally Ipupa, Two Face, JK, Best Talk, walikuwa watu wengi sana ambao waliweza kufanikisha hiyo program. Lakini hayo ndio mafanikio makubwa ya Alikiba. Lakini kwa kitu kingine cha tatu kutaka kujua kuhusiana na Alikiba, Alikiba ni baba wa watoto watatu, lakini pia aliweza kufanikiwa kuoa rasmi mwaka jana mwaka 2018, ambapo aliweza kumuoa binti kutoka Kenya kama tuliwahi kuona kwenye mitandao yetu ya kijamii. Na kifupi ni kwamba babake Alikiba ana watoto wanne, ambapo mtoto wake wa kwanza ndio huyo tunamuona firstborn ni Alikiba, Mr. Kings Music. Lakini wa pili ni ndugu yetu Abdukiba, watoto wanaitwa Abu, naye pia ni wa kiume, ndio mtoto wa mwisho wa kiume. Lakini pia wanadada hao wanaitwa Zabibu. Hao ndo kwa kifupi ndo watoto wa marehemu Alikiba. Kikweli taratibu za kuzikwa kwa mwili wa baba yetu Baba Alikiba ni kwamba Alikiba atazikwa katika makaburi ya Kisutu, lakini pia ibada ya kumwaga ndugu yetu itafanyika pale katika msikiti unaitwa Minada ambapo Kariakoo, ambapo ndipo shughuli zote nzima zinaweza kufanyika. Kwa kifupi hiki ndio kinachoendelea kulingana na msiba wetu wa ndugu yetu babake na Alikiba ambao unaendelea kutumia. Lakini katika watu ambao waweza kutoa shukrani za pekee kulikuwa na watu wengi sana wakiwemo WCB ambao ni watu wa kwanza kutoa pole kwa ndugu yetu Mr. Alikiba kwamba msiba wako ni msiba wetu. Na mengine mengi yanazidi kuendelea. Lakini ili kuweza kuwa pamoja na sisi na kuweza kupata updates zote ambazo tunaendelea katika huu msiba, tafadhali usiweze kukaa mbali, jaribu kusubscribe hapo, lakini pia kutoa comment yako, labda na wewe umewaza nini au unaonaje Mr. WCB waliweza kufanya wakiongozwa na CEO wa Diamond Platnumz kumwandikia ujumbe huo kwenye vyombo vya habari, na kama ulikuwa karibu na channel ya Wasafi TV waliweza kuposti na kusema kwamba Pole Mr. Kiba, msiba wako ni msiba wetu. Kwa hayo ndo wanaendelea katika msiba huu. Tunaomba usikae mbali, kuwa karibu na sisi uweze kupata updates zingine. Baada ya hapo vitakayofuata vingine tutaendelea kuvipata kama kawaida. Asanteni, asante kwa kwenda kusikiliza, lakini pia usisahau ku drop comment hapo. Unaweza kusema neno lolote nikaweza kujua jinsi gani tunaweza kujua kama tuko pamoja, au sio bwana?
Tukaongea kwa.